Ndio umefanya nini hivi? Ona sasa, umeshindwa kuingia njia mbadala ya humu ndani mpaka ufungue mlango. Angalia sasa, ushaharibu na kasha kuona.
KIPESILE nyamaza.
Safi hiyo.
So nini?
Yeah, itafute KIPESILE, piga nzuri.
Mikazo mizuri ila sentence.
Ila maneno yani maneno hayaeleweki.
Sentensi ndio ile njia mbadala.
Sawa, moja mbili tatu, umeshindwa kutumia njia mbadala ukaingia humu ndani mpaka ufungue mlango, si ndio hivyo? Sawa, moja mbili tatu action. Sawa, moja mbili tatu umefanya nini sasa? Moja mbili tatu ndo nimedondoka si.
Ndio umefanya nini hivi? Umeshindwa kutumia njia nyingine yoyote ya kuingia humu ndani. Angalia sasa, ushaharibu na kasha kuona. Umejisikiaje hapo?
Safi. Njia nyingine mbadala ya kuingia humu ndani mpaka ufungue mlango, akiongezee tanoga, si ndio hivyo? Moja mbili tatu action. Ndio umefanya nini sasa? Action.
Ndio umefanya nini sasa? Umeshindwa kutumia njia nyingine mbadala ya kuingia humu ndani mpaka ufungue mlango. Angalia sasa, ushaharibu na kasha kuona.
Safi. Haya, KIPESILE ni nini Shani mpe hizo?
KIPESILE nyamaza. Mimi nimechanganyikiwa. Mimi mtoto nimeingia, nimefungua mlango nimeingia ndani.
Vipi, mbona umevaa hiyo nguo?
Vipi mbona umevaa hiyo nguo? Uko sawa kweli wewe?
Niko sawa.
Sawa. Mjibu ila mzee umevaa hiyo nguo.
Hajamjibu la nguo.
Uko sawa kweli wewe? Kama ulivyokuwa umempigia niko sawa. Ila sijui ile mzee nguo yangu aliiweka wapi. Ila wakati nataka kuondoka nimeona hiki kitambaa kaona nijistiri tu. Ya alafu aliuliza swali la pili, unajisikiaje sasa? Ndio ukamjibu. Ndio akamjibuje?
Niko sawa.
Kwa nini nitakiwa nianze swala la kitambaa afu ndo nije uko sawa.
Nafikiri
Ndivyo ilivyo.
kwenye shoti yake Shani alijibuje? Sije nikapishana majibu yakawa tofauti.
Alianza hivi.
Ndio hivyo.
Alianza hivi. Alianza kumuuliza nguo afu akamuuliza kama uko sawa.
Kitambaa ya.
Sawa, basi tufanye hivi,
Hiyo uko sawa ndio ilikuwa.